A lot of you kept on DMing me asking for these interviews interpretation, and here I got you covered. But I want your opinion if it sounds good so I can keep on doing it even more. Alright, a few days ago, the Wasafi Queen Zuchu had an interview at Wasafi Media, and she had so many things to tell her fans. Starting off by clearing the rumor that she is the richest female artist in Tanzania. Zuchu made it clear that she's unsure if she is the richest female artist in Tanzania. What she is sure about is she is the most paid female artist in Tanzania.
Alhamdulillah, naweza nikasema the most paid artist wa kike.
Mm. Mm.
Mm.
Umenielewa? Inawezekana nikawa ndo msanii wa kike ninayelipwa zaidi, lakini kwa utajiri hiyo siwezi kuconfirm kwa sababu sijaingia
Mm.
Okay.
mifukoni mwa watu.
Mm.
And she went on and said she's in entrepreneurship right now, where she runs a car yard in Zanzibar. And she said this is her first business ever.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu kizuri weka kwa biashara zinaendaje huko? Vitega uchumi.
Mm.
Alhamdulillah, hiyo biashara magari ndo biashara yangu ya kwanza jamani.
Mm.
Kwa hiyo let's see.
Hongera.
Subiri
Mm.
Mhm.
tuone. Inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kutufungulia milango na sisi tutoe ajira kwa watu.
Okay. Okay.
Coming to her relationship with Diamond Platnumz, Zuchu said that she has learned to keep her love business off social media.
I think kwa sasa hivi kwa muda mchache pia na vitu vingi vilivyotokea nimejifunza kuweka vitu vyangu private.
Mm. Okay.
Umeelewa? Lakini I think ndio hivyo, unakuwa unajifunza na maisha ya mtandaoni kama anavyosema ukiyaishi. Kwa
Mm.
Mm.
sababu ukiwa na nafasi kama yangu, it's not as easy as you think kuwa na mahusiano ambayo yako public.
Mhm. Mhm.
Okay.
You understand? Kwa hiyo ndio inavyokuwa. Kwa hiyo nimejifunza na I think I'll do better as a human being.
She added up by saying that she had a mental breakdown when her and Diamond Platnumz were in bad terms.
Kiuhalisia tuweke utani pembeni. Mimi ni
Mm.
Mm.
mwanadamu na siwezi kutangaza ukamilifu.
Mm. Mm.
Mhm.
Wallahi thumma wallahi, I was going through something kwenye mahusiano.
Mm.
Nyinyi sio wageni kwenye mahusiano.
Mm. Mm.
Unajua kuna muda unakerwa ama mnakerana na mwenzako na unaona kabisa mimi hapa jamani sirudi.
Mm.
Inaweza ikapita wiki ukaona mwenzako amefanya adjustment.
Furthermore, she answered the people who were saying that she is clinging to Diamond Platnumz by saying that she is so clingy to a person who is reciprocating the same energy.
Kwenye makomenti, kwenye nini watu wanakuongelea kuambia kwamba wewe unamng'ang'ania sana, ni wewe king'ang'a. King'ang'a wa Diamond, unajisikiaje vile?
Nasikia raha.
Mm.
Kuna shida gani kumng'ang'ania mpenzi wangu jamani?
Mm.
Au kuna mwanamke anaweza kutoka akasema mimi mwanamke wa Diamond zaidi yangu.
Mm. Mm.
Nasikia raha kumng'ang'ania mpenzi wangu. Mimi ni king'ang'a haswa. Na namng'ang'ania mpaka mwisho.
Mm.
Na raha ya kung'ang'aniwa siku zote nasema na wewe ung'ang'aniwe.
Ng'ang'ania. Mm.
Mm.
Sio unang'ang'ania usipong'ang'aniwa.
Mm.
Kwa mimi nimeng'ang'ania ninapong'ang'aniwa.
Mabalai mnang'ang'ania.
Mnang'ang'aniana.
Tumeng'ang'aniana.
Not only that, but also she revealed one among the reasons for her and Diamond Platnumz getting in a frequent argument, where she says she has been frequently reminding him to marry her, and that has been the reason for them to get in a frequent argument.
Na hiyo ndo inatajwa kwamba ni sababu kubwa sana ya wewe na Diamond kuwa kunatokea purukushani. Ni kweli na umefikia wapi?
Kwa kufikia ni Mwenyezi Mungu.
Mm.
Mm.
Kama ni kheri basi na iwe. Hakuna faida yoyote kwenye zinaa, especially mkiwa mshakaa miaka 3. Wala siwezi kuificha, wala siwezi kuichekea chekea.
Mm.
Mm.
Kwa kweli siwezi kuificha wala siwezi kuichekea. Nampenda mwanamume wangu.
Mm.
It's very obvious.
Mm.
Alright, and maybe this might be the reason why Diamond Platnumz said in Wale Wale song that haters should prepare themselves to get sari, uniform clothes for the wedding, because this time around is more than courtship, it is wedding. Who knows? Let me know in the comment section if you have enjoyed this highlights and whether should I keep doing it. My name is Mansa, you all know that name. Make sure you keep on supporting me by liking the video, share with others, but also follow my page, follow my Instagram page, and my YouTube channel. Thank you.